Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Urejesho, nataka nilete neno kwa neema ambayo Mungu ametupatia. Tuko katika mwaka wa kurejeshewa, na maandiko yetu inatoka kwa kitabu cha Joel. Na wakati wote tunaongea kuhusu Joel, huwa tunakumbuka nzige, tunakumbuka locusts. Huwezi kusoma kitabu ya Joel na ukose kuelewa locusts, uweze kuelewa nzige na madhara yake. Na wakati Joel anatumiwa na Mungu, kulikuwa na changamoto katika Israeli. Walimwacha Mungu wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaoa mataifa. Kile waliambiwa wasifanye ndio walifanya, na kile waliambiwa wasifanye hiyo ndio walifanya, kile waliambiwa wafanye wakakataa kufanya. So ikawa ni kama kuinterchange. Na kila wakati ambapo tunapotoka kwa njia za Mungu kunakuwa na ghadhabu, na ile ghadhabu Mungu alituma, aliamua kuwapatia njaa watu hawa. Na unajua njaa ni mbaya sana. Njaa inafanya hata mtu ambaye ni wa heshima asahau heshima zake. Sasa hawa watu wakawa na kipindi kigumu sana, kukawa hakuna chakula kwa ajili ya watu, hakuna chakula kwa mifugo, hakuna chakula kwa wanyama wa porini, hakuna chakula hata kwa ndege wa angani. Kukawa na shida zaidi mpaka mito ikanyauka, kukawa na changamoto mpaka kanisa ikawa haipati sadaka kwa sababu watu hawana kitu cha kutoa. Na Mungu akatumia huyu mtumishi tena akatabiri kwamba kutakuwa na urejesho. Baada ya watu kutubu na kunyenyekea, kukawa na neema ya kurejeshwa. Na hiyo neema ya kurejeshwa ndiyo tunaangazia wakati kama huu. Mungu anasema kwamba kutakuwa na shibe, anasema kwamba mahali kule wanatengenezea vyakula vyao kutakuwa na utele, store zao zitakuwa na chakula. Anasema ghala zao zitajaa tena, watakula na hawataweza kumaliza, watakula na watakuwa na zaidi. Na ikawa ni wakati wa msisimuko zaidi, kwa maana baada ya kipindi kigumu neema ya shibe imerudi tena. Na Mungu akaenda zaidi, baada ya kuongea kuhusu neema ya shibe, akaelezea pia urejesho wa kiroho ambao ndio nataka tuangazie sana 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 leo. Kwa hiyo tuangalie tena mstari wa 28 na 29, kitabu cha Joel na kifungu chake ni cha pili. Na usisahau Mungu ameahidi atarejesha chakula, kutakuwa na utele, kutakuwa na shibe, lakini zaidi ya shibe hapa kuna maneno mengine ambayo ni ya kiroho sasa. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Alafu mstari wa 29, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. So Mungu anawaambia it is not only food, sio chakula peke yake nitawapatia, nitawapatia pia chakula ya kiroho. Huyo mtu wa ndani pia atakuwa na kitu cha kupata. Na anaelezea kuhusu vile hiyo neema itasababisha kwamba watu watamiminiwa roho bila kuangalia umri wao, bila kuangalia ni wa kiume ama ni wa kike, na jambo ambalo lilikuwa linaangaliwa sana kwa Kiyahudi. Wakati vitu zinafanywa walikuwa wanaangalia umri, walikuwa wanaangalia ni mwanaume ama ni mwanamke. Wale wanakumbuka sana wakati wa Yesu, hata wakati wanahesabu wale wamekula mkate, watoto hawakuhesabiwa kwa sababu hao si watu. Bwana asifiwe sana. Na wanawake hawakuhesabiwa kwa sababu gani? Hao si watu. Lakini katika hii neema, Joel anasema kwamba watu watasawasishwa, wanaume watamiminiwa, Wanawake watamiminiwa, watoto watamiminiwa, wanarika watamiminiwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Na hata kama shida ilikuwa inakuja tu kwa muda mfupi ambao unakuja, hii neema ya Roho Mtakatifu ilikuwa mbele kidogo. Na wakati nabii anaongea, saa ingine ingekuwa ngumu kuelewa anaongea kuhusu jambo liko saa hii ama liko mbali. Na wale ambao tumesoma soma saa ingine tulikuwa tunaelezewa ni kama mtu anaangalia mahali kuna milima. Ukiangalia mahali kuna milima na hiyo milima imeachana achana, saa zingine hujui imeachana na kiwango gani. Unaona tu milima, unaona kuna hii na kuna ingine nyuma na kuna ingine nyuma, lakini kutoka mahali umesimama ukiambiwa ubashiri ni distance gani kati ya mlima moja na mwingine ni ngumu. Utasema tu ninaona milima kama tatu, lakini sijui imeachana na umbali gani. So anaelezea kwamba kutakuwa na shida na baadaye kutakuwa na kumiminiwa Roho. Na kumbe hiyo kumiminiwa Roho iko mbali kiasi, kwa maana tunakuja kuipata kwa Agano Jipya. Wakati Yesu amekuja, amehubiri, ameokoa watu, ameponya, amefanya vitu, na wakati ameenda mbinguni ameambia wanafunzi wake wabakie Yerusalem, wangojee Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho ndio huyu aliongelelewa na Yoeli miaka nyingi sana kabla. Na hiyo siku ilipofika, wengi wetu wanajua, na tunaita siku ya Pentekoste, wakati wanafunzi walikuwa kwa chumba kimoja na Roho akashuka na wakasakata ndimi, wakaongea kwa lugha, wakatabiri. Ikawa ni jambo alikuwa limeonekana mbeleni na likashangaza watu sana, mpaka watu wakashangaa, wanafunzi wa Yesu wamelewa asubuhi, mpaka ikabidi Petro asimame kwa ujasiri na aelezee. Akaeleza, hasha, sio ulevi, hii ni ile ilitabiriwa na Yoeli. Akasema, siku za mwisho nitamimina Roho wangu kwa wote wenye mwili, na vijana wenu watatabiri na mambo kama hayo. Na so ikawa hiyo kipindi ya kumiminiwa Roho imefika, na hiyo kipindi inaendelea mpaka wa leo. Na nilikuwa nataka kuwepa hii mafundisho, lakini Mungu ananiambia hapo unakataa, ndipo nataka uhubiri. Nilikuwa nasema watu wataboeka. Watu siku hizi hawataki kuambiwa mambo ya roho, wanataka kuambiwa watapata mashamba. Wakiambiwa watapata mashamba wanasimama na wanasema preach it. Lakini wakiambiwa watapata roho, wanasema, wanasikia ni kama hiyo sio kitu kizuri. Lakini Mungu ananiambia hapo unakataa, hapo ndio unono wa baraka huko. Sasa hapo niliwekwa cha nguvu, umeona, unalazimishwa. Na nimegundua kwamba ni mapenzi ya Mungu tuongelelee hii mambo, kwa sababu saa zingine imekosa mtu wa kuihubiri, kwa maana watu wameenda kule ambako kunafurahisha. Na kwa hivyo leo mimi ninatabiri kwamba hamtaboeka na mambo ya roho, kwa sababu ni mambo mazuri, ni mambo ya kutia moyo. Najua kwamba especially kizazi kinachokuwa, kuna watu hawajakuwa na experiences fulani za mambo ya roho, lakini wale wa hapo nyuma kidogo na wale wako mbele yetu, kuna watu tukiongea mambo ya roho wanaelewa tunaongea mambo gani. Na ukienda kwa hiyo pia kuna generation ile iko hapo mbele kidogo, watu wale waliokoka 60s, watu wa wakati wa kutendereza, tukutendereza, yes, ilikuwa inaitwa tukutendereza. Sijui kama umewahi hiyo neno tukutendereza. Paul, najua wewe ulisikia. Uko sawa kabisa. Sasa hapa kuna generation haijui tukutendereza ni gani. Emmanuel, wewe umewahi sikia tukutendereza? Bado hujasikia? Umesikia na watu? Okay, ni mzuri. Hiyo neno ilitumiwa sana wakati kulikuwa na revival. Revival ya East Africa. Na ilikuwa hiyo revival ilikuwa na moto. Na ilikuwa inafagia watu wote, na haikuwa inabagua dini. Hata watu wa Catholic walikuwa wanaokoka na wanajazwa na Roho.
Hata watu wasema ile kanisa ambao haihubiri roho ilikuwa inapokea, na walikuwa wanaimba sana. Na kuna wimbo mmoja walikuwa wanapenda, ilikuwa inaimbwa Tukutendereza Yesu. Sasa ndio ilikuwa inaitwa revival ya Tukutendereza. So tukiongea mambo ya roho, hao wenye walikuwa wakati huo wanajua, kwa maana walionja, wanajua utamu wa roho, utamu wa kujazwa, utamu wa kwenda mkutano ambao uko na nguvu za Mungu, kwenda mkutano ambao Mungu anaonekana kwa macho. It makes the whole difference. Na so ndio Mungu alikuwa ananiuliza, usipohubiri watasikia nini? Kwa maana unataka kuwepa. Na hiyo ndio itasababisha wapate imani. Kwa maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Saa hii ukienda mahali kwa mkutano unaweza kuongea kwa lugha, watu watakuangalia vibaya. Sana sana makanisa fulani ama mahali fulani, utaonekana umepoteza network, utaonekana umepotea, utaonekana we si wa kisasa, utaonekana we si wa .com. So watu wa .com wengi wao hawaongei kwa lugha, lakini Mungu anasema wana wenu wa kiume na wa kike watajazwa na Roho na watatabiri. Ni nani Mungu anaongelelea? Anaongelelea hata wachanga wapate hiyo Roho. So kanisa ikajazwa na Roho na wakapata nguvu. Sio tu kuongea kwa lugha, bali pia walipata nguvu. Hebu ambia jirani yako nguvu. Yes.